Daraja hili limetuokoa kutumbukia kwenye mto, maana tulikuwa tunapata shida, wengine tunakaa huku, lakini mito ikijaa tunashindwa kuvuka. Mashamba yako huko ng'ambo, lakini tulikuwa tunashindwa kuvuka. Ndio maana yake. Sasa hivi ndio tunashukuru sana kwa kutuwekea hii daraja, maana tulikuwa tunatembea kwa mguu. Sasa hivi tunaenda, unaweza kuwa na basikeli nafika nyumbani haraka nyumbani.
Manufaiko ya sasa hivi kwa kipindi hiki cha Mama Samia, tuliahidiwa vitu vingi ambayo tuliahidiwa daraja kujengewa kama wanakijiji wa Kapeta pamoja na mkoa wa Songwe kwa ajili ya kusaidia na kampuni waweze kuwa shortcut, maana walikuwa na mzunguko mrefu. Kwa hiyo tumenufaika kijiji kwa sababu tayari tumejengewa daraja. Watoto wetu ambao walikuwa wanapata shida kuja kusoma shule sasa hivi tunanufaika.
Miaka mitatu iliyopita, manake uzalishaji tulikuwa tunafanya katika mgodi wetu wa Kabulo ilitulazimu kuzunguka zaidi ya kilomita 38 safari one way, manake gari ikienda kurudi linatembea kilomita 76. Lakini sasa hivi kutokana na awamu hii ya serikali kuhakikisha kwamba tunapata barabara mpya ya mkato, safari hii manake tuna barabara tu ya kilomita 7 kutoka eneo la uzalishaji mpaka kiwandani. Manake hivyo tumeweza kupunguza sana gharama zetu za uzalishaji. Kwa hiyo zile gharama ambazo ukiangalia kwa lugha rahisi unaweza ukapata picha gari moja ambayo ilikuwa linapiga tripu 3 tu kwa siku za makaa ya mawe, sasa hivi linapiga tripu zaidi ya 10 mpaka 12 kwa siku.
Mradi huu ulikuwa umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni barabara na sehemu ya pili ni daraja lenye urefu wa mita 40. Mpaka sasa daraja lishakamilika, kilichobaki tu ni kufungua sehemu ya njia daraja lianze kutumika.